Leo ningependa kuzungumzia swala linalohusu wafanyabiashara ambao wanaagiza bidhaa hapa Uingereza. Kama inavyofahamika, Uingereza ni moja ya sehemu ambazo wafanyabiashara wa usafirishaji wa mizigo, transporters, wananunua maroli kwa ajili ya kupeleka Tanzania. Wanunuzi wengi hupendelea kununua malori kutoka Uingereza kwa sababu hapa Uingereza, kama ilivyo kwa Tanzania, wanaendeshea upande wa kulia, yani right hand drive. Vile vile gharama ya magari hayo ni nafuu na pia kuna imani ambayo imejengeka kwamba magari hayo ni imara na ukiyanunua yanadumu kwa muda mrefu. Katika siku za karibuni, ubalozi umekuwa ukipokea malalamiko ya wafanyabiashara ambao wametuma fedha zao hapa Uingereza kwa ajili ya kununua magari hayo, lakini hawajatumiwa magari yao kwa muda unaozidi miezi 6, na wengine wametumiwa lakini wamepokea magari ambayo ni ya chini ya kiwango kwa mujibu wa makubaliano na matarajio yao. Hali hiyo imepelekea usumbufu mkubwa na hasara kwa wafanyabiashara ambao wametuma pesa zao. Wengi wamechukua mikopo ya benki na wanajikuta wanatakiwa kulipa madeni wakati magari yao hayajafika nyumbani kwa ajili ya kuanza shughuli ambayo ilikuwa inakusudiwa. Kwa muktadha huo, ubalozi unatoa tahadhari kwa wafanyabiashara wenye nia ya kununua magari hususan maroli yaliyotumika kutoka hapa Uingereza, wachukue tahadhari ya msingi wanapofanya manunuzi ili kuepuka usumbufu na hasara ambayo wanaweza kuipata. Na sisi kama ubalozi tunashauri tahadhari tano. Hizo tahadhari, moja, unapofanya uamuzi wa kununua roli au gari au bidhaa nyingine yote, hakikisha kwamba kampuni unayotaka kufanya nayo biashara imesajiliwa nchini Uingereza. Kwa bahati nzuri, uhakiki wa kampuni hapa Uingereza unafanyika kupitia tovuti ya serikali ya Uingereza ambayo ipo inapatikana kwa mtu yoyote. Unachotakiwa ni kwenda tu kwenye www.gov.uk/information/about/a/company. Kwenye hii tovuti ukiweka jina la kampuni itakuletea taarifa zake zote, imesajiliwa lini, wakurugenzi wake ni akina nani, taarifa zake za fedha zikoje, na kama kampuni bado ipo au imeshafungwa. Taarifa zote zipo kwenye mtandao na huduma hii ipo bure kwenye mtandao. Jambo la pili ambalo tunashauri lizingatiwe na ambao wanataka kununua bidhaa ni kuingia mkataba wa manunuzi na kampuni inayokuuzia roli hilo au bidhaa nyingine yoyote. Wapo Watanzania wana diaspora wenye ofisi za sheria, law firms hapa Uingereza ambao wanaweza kutoa huduma ya kuandaa mikataba, na hata pale inapojitokeza changamoto zozote, basi wanakuwa na uwepesi wa kufuatilia wahusika hapa ndani ya Uingereza. Ninapendekeza haja ya kutumia wanasheria na diaspora kwa sababu ukitumia makampuni ya sheria haya ya wenyeji hapa, gharama zao ni kubwa na unaweza ukajikuta gharama wanazotumia ni kubwa kuzidi hata kile unachodai. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia unatumia huduma za mwanasheria ambaye mnaelewana vizuri, kwa maana ya gharama ambazo zitakuwa zinaendana na uwezo wako. Jambo la tatu ambalo tunawasihi wafanyabiashara ni kufanya malipo kwa kutumia njia ya letter of credit badala ya kutuma pesa taslimu moja kwa moja kwa kampuni ambayo wananunua bidhaa kwa njia ya telegraphic transfer. Utaratibu huu wa letter of credit unafaa sana, kwani malipo yanafanyika pale ambapo bidhaa iliyokusudiwa imepatikana kulingana na makubaliano. Na utaratibu huu unasaidia kukulinda pale muuzaji anapokiuka makubaliano, kwa sababu fedha hatolipwa. Ni kweli kwamba malipo kwa njia ya letter of credit yana gharama ndogo ya ziada, lakini manufaa yake ni makubwa, kwani pesa yako inakuwa salama. Maelezo kuhusu utaratibu wa kulipa kwa letter of credit yanaweza kupatikana katika benki yote hapo nyumbani. Nitoe rai kwa benki zetu ziwaelimishe wafanyabiashara wetu kuhusu hii huduma ya kufanya malipo kwa njia ya letter of credit. Jambo la nne, tunashauri wafanyabiashara kuwa na utaratibu wa kufanya upekuzi wa kufahamu historia ya gari unalotaka kununua kabla ya kufanya malipo. Ili kufanya upekuzi, ni vizuri upate registration number ya gari kama unanunua gari ambalo limeshatumika. Hiyo registration ya namba ya hapa UK ukiiweka kwenye tovuti ya serikali ya Uingereza, upo mfumo ambao utakupa taarifa nzima ya historia ya gari unalotaka kununua. Itakueleza imefanyiwa service mara ngapi, itakueleza kama limeshapata ajali popote, itakueleza kama linahusika na masuala ya kuibiwa na kadhalika. Tovuti hiyo ipo katika anwani ifuatayo: www.gov.uk/check/mot/history. Ukienda kwenye tovuti hiyo utapata eneo la kuweka namba ya gari, utapata taarifa. Ndugu zangu, jambo la mwisho ambalo ninashauri wafanyabiashara wazingatie ni kufanya ukaguzi kabla ya gari kusafirishwa, yani pre-shipment inspection, ili kujiridhisha kwamba kinachotumwa kinaendana na makubaliano yenu na mnunuzi. Na hii utaratibu wa pre-shipment inspection ni muhimu kuufanya kama unaagiza mzigo mkubwa au mzigo wenye gharama kubwa, na unaweza kuifanya kwa aidha wewe mwenyewe kuamua kuja kuangalia au kutumia makampuni ambayo yamebobea kwenye shughuli hiyo, au kutafuta wanadiaspora unaofahamiana nao hapa Uingereza wakusaidie kufanya hiyo shughuli. Sisi tunaamini hizi njia tano ambazo tumezielezea zikifuatwa zitawasaidia wenye nia ya kununua magari na bidhaa nyingine kuepuka changamoto za manunuzi na usumbufu unaojitokeza katika kufuatilia dhama inapotokea. Na hizi ni mbinu ambazo sio tu zinafaa kwa hapa Uingereza, lakini nadhani zinafaa kwenye nchi yoyote ambayo unaagiza bidhaa nje kutokea nyumbani Tanzania. Ni muhimu kuzingatia ili kuepuka kupata hasara isiyotarajiwa. Nawashukuru kunisikiliza, nawatakieni kila la heri na ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.